Naomba wote tulioshiriki ukimbiaji huu kuondoa meza kuu. Nitakuwa na maswali matano. Kama jibu lako ni ndio, endelea kusimama. Kama jibu lako ni hapana, naomba uchuchumae au ukakae. Ni zoezi fupi sana. Sasa naomba swali la kwanza, kuanzia Jumatatu wiki iliyopita mpaka Jumapili jana, aliyeweza kunywa maji kati ya lita 1.5 mpaka 2 kila siku? Kama jibu lako ni ndio, naomba uendelee kusimama. Kama jibu lako ni hapana, naomba ukae. Vizuri sana, naona wengi mmekunywa kila siku. Swali langu la pili, wiki iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, katika kila mlo wako kuliweza kuwa na tunda na mboga ya majani. Kama kweli umekula tunda na mboga ya majani, endelea kusimama. Kama hapana, naomba ukae. Swali langu la tatu, wiki iliyopita nani ameweza kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa dakika 30 wiki yote iliyopita? Kama jibu lako ni ndio nimefanya, naomba usimame. Kama hapana, naomba ukae. Na mwisho, kwa wiki iliyopita, kwa siku zote kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, aliyeweza kulala kila siku kati ya masaa 8 mpaka 6? Kama jibu lako ndio, simama. Sasa kwa wale bado waendelea kusimama, toka lini mmekuwa na tatizo la kutosema ukweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, nayauliza kama mzaha kidogo, lakini huo ndio msingi wa afya yako. Maji ni muhimu. Sasa hivi mmetoka kukimbia, wale waliotembea tumetembea, umetoka jasho. Tafadhali sana, hayo maji inabidi uyarudishe, na hasa kwa wananchi wa Rombo, huku maji ndio muhimu zaidi, kwa sababu mko juu. Ukiwa juu damu inakuwa nzito kidogo, kwa ni muhimu sana kunywa maji. Matunda na mboga mnajua faida zake, na kupumzika mnajua faida zake. Sasa ili nisichukue muda mrefu, mwenyeji wetu ametambulisha kuwa mimi ni mshauri wa Mheshimiwa Rais wa mambo ya afya. Sasa salamu zangu za mwaka mpya ni moja tu ambao mmemsikia Mheshimiwa Rais juzi alikuwa kwenye mitandao, na jana bahati mbaya tena Bukoba kule kumetokea ajali. Kuna vitu vitano kuzingatia katika msimu huu. Kuna tofauti kubwa ya kufika salama na kufika haraka. Kunaomba wote tunaotumia vyombo vya moto kuanzia bodaboda, bajaji, magari makubwa na mabasi, tafadhali tufike salama. La pili, kwa sisi tunakwenda kwa miguu, tafadhali vuka barabara pale penye zebra crossing. Kama hamna, tizama kulia na kushoto kabla hujavuka. Kwa mwendo wetu au usafiri wetu maarufu wa bodaboda, tafadhali tutumie zile kofia ngumu za helmet, wewe na abiria wako. Na la mwisho ambao ni muhimu sana, tafadhali vyombo vya moto na unywaji wa pombe hauendani.
Ukiamua kunywa pombe na una chombo cha moto, yule mwenzio ambaye hakunywa mwambie naomba kama ana leseni, naomba uendeshe. Mimi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote wa afya kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Niseme moja tu, nilialikwa huku kwa ajili ya marathon ili Landafu Festival. Sina maoni sana, kila la heri.